Applied.
Ulipo nipo, salamu zako nazo na habari zako. Salamu ulizozituma Suzy Bale nimezipata. Salamu ulizozituma Suzy Bale nimezipata. Ulipo nipo.
Nimekutana na Malkia wa Uswazi Suzy Bale, ametutembelea kwenye studio zetu za ST Bongo, tutapiga naye stories nyingi. Actually umekuwa ukimuona kwenye mitandao ya kijamii ana trend huko, lakini leo ametutembelea kuweza kuzungumza naye. Malkia wa Uswazi, mambo?
Mambo poa, niambie.
Uko vizuri?
Ah, niko poa, kama unanionaje? Niko juu juu, hot hot.
Naona uko pambe.
Yaani hatari hatari, habari ndio hiyo.
Leo imekuwaje muonekano wako umekuwa tofauti kidogo, umependeza sana. Vitu hivi vimekukosti shilingi ngapi kuanzia juu? Naona umepiga wigi fulani hivi, zile nywele ambazo tunaambiwaga ni mamilioni.
Habari ya mjini ndio hiyo. Huu mzigo kwanza niloutia hapa kichwani nimechukua kwa Mama T Manywele kali yako, sijui umenielewa. Huu mzigo wa 200,000, na hii nimeleta jeuli tu kwa ajili ya Mama Tupewe. Kodi aliyopanga kwenye chumba chake miezi 4, mimi ndo nimeuweka kichwani mpaka dakika hii, uogopi?
Lazima mtu aogope.
Miezi 4 ya chumba chake alichoenda kupanga chumba 50 50, 200,000, ndio miezi 4 mimi nimeutia kichwani
Na umelifungia safari kutoka Kinondoni mpaka Kariakoo.
mpaka Kariakoo kwa Mama T Manywele. Yaani kwanza mpaka dakika hii nachana na vidole, wewe uogopi? Sio gumu laini.
Na sio moja.
Nakwambiaje, sio shida zangu.
Mangapi umenunua?
Ah, nimechukua moja. Alafu nikitoa mzigo huu naweka mwingine. Nasubiri kwanza tena analipa kodi ya miezi 6 au ya miezi mingapi?
Kwani lakini umemwamulia Mama Tupele hivyo?
Mama Tupewe kanichukulia mimi mwanamume wangu. Kanichukulia mimi mwanamume wangu. Shughuli ya kufanya hana, mikopo imemjaa, anataka kushindana na mimi Suzy Bale Malkia Uswazi ataniweza?
Unasema kizuri kula na ndugu yako, lakini Suzy. Kizuri kula na ndugu yako.
Akuona chakula, kaniona anibebe mimba mama Atupewe.
Okay. Ugomvi ndio umeanzia hapo hasa.
Hapo ugomvi ndio upoanzia na Mama Atupewe. Kanichukulia mimi mwanamume wangu, Baba Hamisi kambeba juu juu nginja nginja.
Baba Hamisi naye alikuwa anajua ana mahusiano na wewe, imekuwaje akaamua kukuacha na akaamua kwenda kwenye mpango wa pembeni?
Mama Tupewe mbabai, shoga yangu yule mbabai mbabai.
Baba Ifu.
Mikopo ndio ilomchanganya mpaka mimi kanibebea mwanamume wangu, mikopo yake yeye inanikosti mimi sasa. Lakini mpaka dakika hii ule mzigo wake. Baba Hamisi umemuona, kapigika huyo mtu.
Umemsusia.
Nini?
Umemsusia Baba Hamisi.
Anaye huyo, wake huyo. Wake huyo. Wake huyo.
Mpaka mwisho.
Hiyo jamani, hiyo atajua yeye sasa. Wataishia katikati au wanaendelea? Mimi sitaki kujua. Mimi na play part yangu, sio shida zangu. Wewe uogopi?
Anaanza kuogopa. Sio poa.
Ukishuka hapa mitumba pambe. Kwanza mimi sio muongo muongo, nikataka kuzua, niweke zilo zilo nyingi, sio shida zangu. 25.
Mitumba pambe hiyo.
Kutokana ni mteja wake, ndio maana akaniambia leo nitakupiga kidogo 25 kutokana na mteja wangu.
Cheni hapo kifuani.
Mzigo kama unavyoona hii ni surprise nimeletewa kwenye kiboksi chake, kwa hiyo sijajua, sitaki kuzua.
Surprise imetoka wapi?
Italy, Italy, Italy.
Una marafiki mpaka Italia, Suzy Bale.
Sio shida zangu, mzigo umeletwa tu, umetumwa tu, lakini madini ya Italy, madini yake ya Italy.
Kwa wanaokuchukulia poa wajipange kweli kweli.
Sitaki kujua.
Pochi
Jamani, sitaki kujua. 15, 15 Kariakoo, sio shida zangu. Sina mambo mengi.
chini hapo kiato.
10, 10, 10, sitaki kuzuazua mimi 10,000 hiyo nimechukua. Sio shida zangu.
10 tu.
Nimependeza.
Umependeza sana.
Lazima uniogope.
Lazima. Hereni vipi? Hereni hapo masikioni.
Eleni, umzigo wa buku.
Buku tu.
Wa buku hapo angalia kwanza nivong'aa mzigo wa buku. Wewe uogopi? Malkia wa Uswazi. Kwa mimi siwezi kwenda sehemu nikatupe 25 kwa mzigo kama huu wakati Kariakoo ndogo ninaijua mie Mwananyamala pale. Zimemwaga kibao chini, basi nikasaula saula pale mzigo uko hapa.
Okay.
Nimependeza lakini wewe.
Umependeza sana Malkia. Kama hujatokea Uswahilini.
Jamani kwanza mvua inanichicha. Yaani mvua hii jamani leo inazidi kunibabaisha.
Gauni refu.
Leo nilikuwa nataka nipite nyumba hadi nyumba.
Una nini?
Nitembee tu jamani, si nimependeza. Nataka tu nipite nyumba hadi nyumba nikawasalimie ndugu jamaa na wadau.
Leo umetoka tofauti kweli.
Sasa hii mvua ndio inaniharibia. Mzigo utaloa, mzigo utaloa. Lakini ningekuwa jua kama napiga kampeni ya Mama Samia ningepita nyumba hadi nyumba jamani. Mitano hiyo anachukua tena, sio shida zetu.
Okay. Sawa.
Nafasi ya Baba Hamisi nani anayeshikilia kwa sasa hivi? Kwa sababu naona pia vijana wengi kwenye mitandao ya kijamii wanamsogelea sogelea sana Suzy Bale kutaka kuwa naye kwenye mahusiano.
Wakae kwa kutulia, sitaki eka eka, sitaki shida na watoto. Sijui umenielewa kipengele hiko. Mimi mwenyewe mtu wangu naye. Ndio maana nikakwambia sina mume, sina ndoa, sijaolewa, ila boyfriend naye. Wewe uogopi?
Una boyfriend na bado una acha bwana, mko kwenye mahusiano muda gani sasa hivi?
Naye. We, mwaka unakatika huu.
Sasa kwani bado unagombana na Matupewe kweli kwa sababu ya Baba Hamisi?
Namrusha roho tu, namsumbua, namrusha roho tu, hata sio shida zangu. Mikoto Baba Hamisi mwenyewe umemwona huo umri ulivyomwenda. Yaani mpaka dakika hii Baba Hamisi muda wote anaondoka hapa mjini. Umri umeshamkataa. Na sasa nimemchukua kijana mdogo, naanza kufua jinsi mpaka msuli. Baba Hamisi mlake umeenda, sio anagota 60 sasa hivi. Tia maji, tia maji ile muda wote chali. Aka naitaka eda mie. We tafadhali, maisha matamu.
Sawa, vijana wengi wameonekana kutuma maombi kwa Suzy. Nini kinakufanya kuwa na wewe kwenye mahusiano?
Nasemaje, mwambie hao waende kwenye mikopo Pride Finca. Mwananchi wanatakiwa wageni wasogee kwa wingi. Top kadi 3. Na mambo mengi jamani.
Nafasi hakuna hapa.
Wakati sasa wanapochezaga jamani. Na mtoto mdogo yake nepi.
Sawa, boyfriend wako nini kinakuvutia hasa kwa mkiwa naye?
Muonekano wake kwanza mstaarabu, muungwana, mvulana tu yuko simple, hanichoshi, hasumbui, hakeli, hana viomaoma vya hapa na pale, haboi, muungwana. Ndo namtaka mwanamume wa design hiyo na naye.
Na unaishi naye? Unaishi pamoja?
Nakwambiaje? Wewe unabwata hata kama siishi naye, lakini si mpenzi wangu. Maana unataka kuishi tena mambo mengine ya kupika kupakua, sasa na mambo mengi. Sio shida zangu, lakini mtu wangu. Penzi paja tia neno usutwe.
Nenda mpaka Wasafi leo kulilia penzi.
Mchaga. Tena simtaki hata kumuona tapeli wa mji huyu. Na ningemkuta hapo kwa Diamond angependa show yangu. Kila ninavyoingia mtu huyu sijamkuta. Yeye kama Mchaga, mimi Makonde. Nataka 15,000 ya watu. Ina maana mpaka dakika jamani, Mchaga mtu anataka kumsaidia kumlipia hakuna. Bosi wake jamani hayupo. 15 kweli. Mtu wake anadhalilika.
Umemshinda.
Mimi naogopa ujue.
Mimi mwenyewe nimeanza kuogopa Suzy.
Mimi naogopa mimi ile hela ya watu.
Mpaka sasa hujarejesha hela ya watu.
Yesu akaniambia mimi nichukue, nitalipa vipi mimi? Siwezi kuilipa ile deni. Katika niambia Mchaga nichukue. Kila mama anapokuja ananiambia mama subiri. Huyu mtu atapatikana tu kwa barua yake ya mjumbe mpaka Wasafi. Barua itaenda.
Kwa hiyo
Atahitajika serikali ya mtaa alete mwamala wa watu, mwamala usome, aendelee na shughuli zake. Mchaga mimi tena basi na sina shida naye. Jamani simtaki. Na huo mzigo nimewachana, nataka kubeba na ubebe. Kwanza muda wote kaka lambishwa asali, mimi atanchosha, atanisumbua, mimi sitaki.
analamba.
Mimi namtaka mtu ambaye ukikaa kwenye tulia kapoza kimama muda wote. Nimeambiwa kwani jamani una nashindwa kumuelewa Mchaga. Deni la watu arudishe ima.
Okay. Niliona uliweka kambi ukaamua kupotezea Wasafi.
Wapi? Nimeamua kupoteza hilo deni. Wewe taratibu wewe. Hata wewe kama unaweza kumlipia mlipie.
Mimi nitampigia simu hapa alipe deni la watu.
Bwana mimi nakwambia nataka ni huko huko nginja nginja na mwenda na director wangu sababu gari tunayo, hatuloi. Ndio maana hata nilivyokuja pasi mvua inanyesha, mzigo umeloa huu. Natamani jua litoke ghafla jamani siku ya leo. Nataka tu nitembee. Alipopanga pale mama atupewe na shoga yangu mimi jirani nataka nikamtembelee. Na nimepata habari zake, kodi kapanga kodi chumba 50 kalipa miezi. Mimi nikaona ngoja huyu nikamwekee mzigo wa 200,000 miezi minne aliolipa kwa mama mwenye nyumba wake, mimi nimeubeba kichwani. Niogope?
Mimi mwenyewe nimeanza kuogopa Suzy.
Usiogope. Usiogope, unataka kukaa kwani?
Hapana, naanzia wapi na kati tayari una boyfriend mwaka mmoja?
Nini? Na mikopo mingine mie. Wewe ndio utakuwa unastendia shughuli hizo.
Acha bwana.
Yule mwache kama alivyo, yule wangu mimi. Wewe unadili tu na mikopo mikopo yangu mimi, yani shida zangu ndogo ndogo. Bwana leo niko vibaya, naomba nitumie 4,000 5,000, unanitumia. Hapo ndo sekta naokuweka wewe.
Kundi hivi si vitanimalizia huu mshahara naochukua hapa. Hivyo vikundi vitanimalizia huu mshahara naochukua hapa.
Unaigawanya mara tatu. Mjali kwanza mama yako mzazi, nyingine ujijali wewe mwenyewe, nyingine unanitumia mie, kuna ubaya.
Suzy una maisha mazuri lakini naona mjengo mkubwa, gari, uteseki kama hivi mvua.
Namshukuru Mungu, director wangu anajitambua, anajiweza, kwa hiyo shida ndogo ndogo sina. Nikiamua kutembea kwa miguu basi nakuwa tu nimechoka, nataka nifanye mazoezi.
Lakini Mwananyamala unaenda kama kawaida, unapita mitaa ya Kinondoni fresh.
Ndio nilipozaliwa kule mimi kwetu, kule kwa dada yangu na nyumbani kwetu.
Kwa director huwa naendaga siku moja moja, sometimes naweza nikaenda kakaa wiki. Yaani tumekuwa kama kaka na dada. Mimi nyumbani kwetu anakuja na mimi kwao naenda, nikiamua kulala siku mbili nalala, lakini mimi kwetu Mwananyamala, mtoto wa Kinondoni.
Wanaokosoa maisha ya Suzy kwenye mitandao ya kijamii una nini cha kuambia hasa vijana wanaokosoa maisha yako kwenye mitandao ya kijamii, yaani namna ambavyo unaishi? Wengine wanasema ule ni unaishi maisha ambayo ni ya kuigiza, wengine wanasema ni maisha yako halisi.
Mpaka dakika hii nataka niwaambie hao, sina maisha ya kuact. Na niliulizwa, ndio maana nikasema mimi pale sio kwangu. Kwanza mimi sio muongo kama wao maodali wa kupiga picha katika mabaa, wanapolala wapapigi picha. Mimi nasema ukweli. Angekuwa mtu mwingine hapa nilikutana naye huyo mtu, angekwambia milioni imesimama, lakini simona nimesema ukweli. Nimesema ukweli. Ngapi?
10, 15,
Ngapi? Ngapi?
200,000
Ngapi? 25. Hapa nikakwambia nimepewa zawadi, sijui.
kutoka Italy.
Mtu mwingine si ningeongopa. Hata gramu ukiniuliza sijui sababu sijaipima. Kwanza ninajilinda muda wote, mkono uko hapa. Nisi kama imedondoka. Wakunikaba sijaona. Wakunikaba anachukua mtu anayetaka kuja kunikaba kuchukua icheni na mwacha achukue. Asubuhi kwa mama yake mzazi.
Mapema.
Mapema hawajanywa chai mgeni wao mie.
Suzy, unasikiza muziki wa Bongo Flava?
Nasikiliza.
Nani anakuvutia kwenye wasanii, hasa wasanii wa kiume?
Diamond.
Diamond tu.
Wapo wengi kwa sitaweza wote kuwataja. Mr Blue naye ananivutia, Ali Kiba, Na Salome, jua kaburi lako nalia, Dully Sykes.
Sasa hivi unasikiza nyimbo ya nani sana?
Mimi sometime huwezi tu ukasikiliza nyimbo moja.
Malkia wa Uswazi, ukiachilia mbali sanaa, ni vitu gani unapenda kuvifanya ukiwa nyumbani wewe mwenyewe?
Mimi bwana napenda usafi na napenda kupika.
Chakula gani ambacho unapenda sana kupika?
Jamani, maharage hayampendezi mtu, ila ni njaa tu. Kusema kweli mpenzi wa Mungu. Sijui umenielewa kipengele hicho. Manake ukila maharage yanaganda kwenye meno, ukicheka mama maharage kala maharage. Dagaa ukila nalo ukiliendekeza vidonda vya tumbo. Umeelewa vizuri? Katika mlo nyama kuku anateleza, tusema ndo ankala.
Vinapikwa lakini nyumbani kwa Suzy hivyo vitu.
Tunapika, napika na tunapika nyumbani. Lakini mlo ule kamili kamili wa kila siku, mambo ya uswazi uswazi, vidagaa, kachumbali ndo maisha yetu.
Majina gani upende kuitwa? Majina gani upende kuitwa ukiwa unapita huko mtaani?
Majina mabaya tu siyapendi, lakini jina langu Suzy Bale limekaa tu kama kawaida yangu juu juu, Malkia wa Uswazi hakuna, ndo mie. Maana kuna watu wanaibaiba majina, sasa nikabidi nibadilishe. Suzy Bale wameliiba kwenye mitandao. Matapeli hawa. Haya, nikaita tena Malkia wa Uswazi, nani tena ataliiba? Na nikimkamata atajuta.
Watu walikuwa wanatumia akaunti yako vibaya, jina lako vibaya ku promote, wanachukua clip zako wanaweka kwenye akaunti ambazo walifungua wao. Una nini cha kuambia pia hao?
Si ndio maana nikasema wanawake kama hao riski zao fupi na riski wanajifanyisha tu wenyewe, lakini riski wanazo hawajiamini. Ndio maana hata huyu hata mwanamume wa mwenzake hamuogopi, ndo wao wakienda wanapewa buku kapeti lote 3000. Wapi? Anazalilika bibi, anakula maharage huyu mtu. Namuonea mpaka huruma, mpaka ndio sema matupa ya vidonda vya tumbo. Anafuliza kula dagaa, dada yangu maskini, namuonea huruma.
Unapoendelea kumsema hivi, si unazidi kumpa stress
Hapana, nampa changamoto, nataka nimwambie leo lini? Jumatatu, Alhamisi. Leo Ijumaa, Jumapili aje na kilo nzima ya nyama nampa.
nyumbani kwako.
Haje nyumbani kwangu mama tupewe na kilo nzima ya nyama nampa. Dagaa kila siku anakula dagaa, litampa vidonda vya tumbo. Mboga hizo nazo hazimpendezi mtu. Sijui umenielewa?
Suzy, nikupa kipaza sauti cha ST Bongo uzungumze na mashabiki zako, utakuwa na nini cha kuambia?
Yaani sina cha kuambia, itakuwa hot hot. Yaani habari ya mjini ndio hiyo, kwa sababu mimi MC sio shida zangu. Yaani ulipo nipo, utaki nipo, unataka nipo, habari ya mjini ndio hiyo. Unalilia yako, wewe uogopi. Mtoto wa mjini asifui uongo, mtoto wa mjini anatakiwa aseme kweli. Kodi yako ya miezi 4 mimi nimeweka kichwani. Wewe uogopi?
Spotlight.
Shara nyingi sana ziende kwako Philbert kwa kuweza kutuletea Suzy Bale ndani ya mjengo jamani. Eti wewe uogopi? Nywele naichana na mkono hivi wewe uogopi? Nywele yangu 200,000 kodi yako ya miezi 4. Wewe uogopi?
Anyways, this lady is so funny jamani, mimi naenjoy sana kumsikiliza, and she's funny. Anyways, kila mtu ana njia yake ya kuweza kufanikiwa na kila mtu ana njia ambayo Mwenyezi Mungu amempangia kwa ajili ya kuweza kufanikiwa. Anyways, story nyingine ama exclusive interview nyingine ambayo imeandaliwa kwa ajili yako ni ya kwake Foby. Foby tunaye ndani ya mjengo. Tunajua hajazungumza siku nyingi sana kwenye media. Since ampata msiba wa baba yake hajazungumza kabisa, amekuwa kimya hata kwenye industry pia. Kuna kipindi pia alipotea kabisa kabisa kwenye social media, na hii ilikuwa ni baada ya kumpoteza baba yake mzazi. Pole sana Foby, najua mpaka sasa hivi maumivu bado ni mengi sana na ni vidonda ambavyo huwaga haviponi haraka, yani vinachukua muda mrefu sana. So Philbert pia ametusogezea Foby na tuko naye ndani ya mjengo, so tukasikilize story mbili tatu ambazo anazipiga na Philbert.
Spotlight.